Hiyo lazima unajua mtu akifa aende akahifadhiwe katika chumba chake cha milele, sababu hiyo ndio njia lazima tutaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha msingi duniani ni kufanya amali nzuri, kwa sababu hatujui ni lini siku na sisi tutaondoka kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama uko sawa, njoo shike microphone kwanza uwasalimie kwa mara ya pili. Unaona, yani kwa dakika 3 wewe wasalimie salimie kidogo, alafu sasa muda wako tutakubonyezea dakika 20, elezea kati ya Ukristo na Uislamu ni ipi dini ya Mungu? Karibu Pastor Isaac Mbitha.
Haya, asante sana Mwalimu Sheikh Omar kwa nafasi hii ya kipekee ambayo umenipatia ili kwanza kusalimia kwa mara nyingine na kujitambulisha kwenu. Kama nilivyosema awali, nilivyojitambulisha awali ni kwamba kwa majina najulikana Isaac Mbitha, natokea maeneo ya Malindi kule, na leo ni siku yangu ya kwanza kuja hapa Gariseni kwa ajili ya mhadhara.
Stima hakuna. Stima ipo. Ngoja ngoja ngoja, ni hapa ni nini?
Okay, samahani sana kwa sababu ya hitilafu ya mitambo. Basi nimejitambulisha kwa jina kwamba naitwa Isaac Mbitha, natoka maeneo ya Malindi na nimekuja hapa kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Hiyo ndio sababu ambayo imenileta hapa. Na jioni ya leo neno hili ambalo tutaweza kujadiliana hapa lichukulie kwamba ni neno ambalo litakusaidia wewe, si mimi tu, lakini wewe na kila mmoja ambaye atasikia yale ambayo tutaweza kufundishana hapa, itakuwa msaada kwako wewe katika maisha yako. Mihadhara hatuanzi saa hii ama sianzi kufundisha saa hii. Nimekuwa nikifundisha maeneo mbalimbali, Lamu, Garissa, Mombasa, Malindi na sehemu mbalimbali katika taifa letu la Kenya. Hivyo leo nimeingia katika kijiji hiki cha Gariseni ili pia watu wa Garissa waweze kuelewa yale ambayo tumekuwa tukifundisha katika maeneo mengine katika taifa letu la Kenya, habari za Mungu. Na nashukuru kwa sababu mada ambayo ipo sahihi inaongelea moja kwa moja habari za dini. Yaani mada inasema ni ipi dini ya kweli kati ya dini ya Ukristo na ya Uislamu. Ndio mada ambayo tunaenda kujadiliana leo. Katika mada zote hii ni mada nyingine nyeti sana, mada ya msingi, ambapo sasa unapofahamu dini ya Mungu ndiposa unapoifuata utakuwa katika njia ile ambayo Mungu anataka watu wote waweze kwenda kwayo. Ipi dini ya kweli? Ukristo, Uislamu. Leo hii ukimfuata Muislamu na ukamuuliza dini ya kweli ni gani, atakwambia dini ya kweli ni Uislamu. Ukarudi kwa Mkristo ukamuuliza ni ipi dini ya kweli mbele ya Mungu, atakwambia dini ya kweli ni Ukristo. Lakini je, kwa sababu amesema kwa kinywa chake tushike? La, tunafaa kuingia katika vitabu na kuona Mungu alichoelekeza watu wakifuate kama dini ya kweli. Ndicho ambacho nakifanya leo hii, kuweza kuiangalia dini ya kweli ni ipi kati ya dini ya Ukristo na Uislamu. Naomba niweze kuanza mada hii. Kwa hivyo kama kuna timekeeper ambaye amewekwa, nipo na dakika 20 za kutambaa na kufundisha habari ya dini. Lakini kwanza, kabla sijaanza kufundisha habari hii ya dini, ningependa niweze kukaribisha uwepo wa Mungu mahali hapa kwa kutoa maombi ya kipekee ili anga hizi za Gariseni watu wakaweza kufahamu ya kwamba yupo Mungu, hatufanyi ushindani, lakini tunafundisha Mungu wa kweli ili watu wakaweza kufahamu na kuweza kufuata njia hiyo. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Tunasema ni asante kwa ajili ya masaa haya ambayo Jehova imekupendeza tukaweze kusimama mahali hapa ili kufundisha neno lako la kweli. Hatupo hapa kiubishi wala ushindani, lakini tuko hapa ili neno lako la kweli likaweze kupenya ndani ya mioyo ya watu na kujua kwamba wewe ndio kweli wa pekee ambao unafaa kufuatwa. Ponya mioyo ya watu, weza kuwafahamisha Waislamu ya kwamba wewe ndio Mungu wa pekee ambao wanastahili kumfuata. Ni kupitia jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba hata kuamini. Amen. Asanteni sana. Ni ipi dini ya kweli? Naomba kwanza andiko langu la utangulizi ufungue katika kitabu cha Ayubu 6:4. Nifungulie katika kitabu cha Ayubu 6:4 andiko langu la utangulizi. 6:4.
Ayubu 6:4 kitabu kinasema hivi.
Ehe.
Inasema kitabu cha Ayubu 6:4. Inasema hivi, kwa kuwa
4:6.
4:6 inasema hivi, Je, dini yako
Je, dini yako? Sasa Biblia inatanguliza kuelezea neno dini. Inasema je, dini yako,
sio matarajio yako?
yaani je, dini yako sio matarajio yako. Asante. Rudia tena andiko.
Je, dini yako sio matarajio yako?
Je, dini yako sio matarajio yako. Yaani andiko linapoelezea habari ya dini, linaelezea habari ya matarajio ya mtu kufika mbinguni. Yaani mtu akisema ana dini, ina maana kwamba ana matarajio ya kumuona Mungu. Hiyo ndiyo neno dini. Kwa hivyo dini yako je, sio matarajio yako? Endelea.
Inaendelea kwa kusema 4:6 inasema hivi, je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio uelekevu wa njia yako?
Ehe. Safi. Yaani na matumaini yako katika hiyo dini ni uelekevu wa njia. Yaani hapa inaonyesha wazi ya kwamba maana ya neno dini ni njia. Yaani dini ni njia, njia ya kuelekea mbinguni. Ndiyo neno halisi maana ya neno hili dini, yaani njia ya kuelekea mbinguni, ndio neno dini. Sasa kama dini maana yake ni njia, Wakristo tunayo njia, yani maana yake tunayo dini. Msomaji, nisomee katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 6.
14:6 inasema mimi ndimi njia
Ehe. Sasa Yesu anakuambieni watu wote katika maeneo haya ya Garsen. Yesu anasema mimi ndimi njia.
ya kweli na uzima.
Tena si njia hivi hivi, ni njia ya kweli, tena hiyo njia ina uzima ndani yake. Endelea.
Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Sasa mtu kama wewe ni mtu mahali popote ulipo, Yesu anasema huwezi kuingia mbinguni, huwezi kuja kwa Baba
kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Waislamu Garseni, nimekuleteeni njia na kutangazieni njia. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli. Tena anasema mtu hawezi kwenda mbinguni, yani mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa Yesu ameweka wazi, kama kweli mnamwamini Yesu Kristo, ni kwamba amesema yeye ndiye njia na kweli na uzima. Ndiyo hii dini ambayo nimekuja kuitangaza kwamba sote tuifuate, yani dini ya kweli na uzima, njia ya kweli na uzima ambayo imo ndani ya Yesu. Kila mmoja anafaa kuingia katika njia hiyo ambayo ni Yesu Kristo. Jioni ya leo watu wa Garseni, ni kwamba Yesu ameweka waziwazi ya kwamba yeye ni njia na kweli na uzima. Huwezi kuingia peponi isipokuwa upitie njia ambayo ni Yesu Kristo. Sasa je, mwanzilishi wa dini hii ya Kikristo ni nani? Waebrania 12:2.
Waebrania 12:2 inasema, kitabu ni cha Waebrania 12:2 inasema hivi,
Ehe. Nani kaanzisha imani yetu wa Kristo? Waebrania 12:2 inasema.
tukimtazama Yesu
Sasa tukimtazama Yesu Kristo,
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
yaani imani yetu ya Kikristo, maandiko yanasema ilianzishwa na Yesu na inatimizwa na Yesu. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Kwa hivyo imani yetu ilianzwa na Yesu. Kama mnamwamini kwamba Yesu ni mtume na nabii, kaanzisha imani hii ya Kikristo, ina maana ni imani ya kweli kwa sababu imeanzishwa na nabii, haikuanzishwa na mtu vivi hivi. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, na ndiye mwanzilishi wa imani yetu, ambayo imani hii ndio imani ya mitume, ndio imani ya manabii katika Kitabu kile cha Waefeso 2:20.
Waefeso 2:20 nasema hivi.
Ehe.
Waefeso 2:20.
Sawa.
Inasema hivi 2 mstari wake ni wa 20 inasema mstari wake wa 20 inasema hivi mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Naam. Inasemaje? Ehe. Tunaiangalia dini ya kweli, ambayo dini ya kweli ndio dini ile ya manabii. Sasa Yesu amesema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Endelea.
naye Kristo Yesu mwenyewe
Yaani naye Kristo Yesu mwenyewe
ndiye jiwe kuu la pembeni.
yaani ndiye msingi imara, yaani ile misingi ya mitume na manabii ambayo sote tumejengwa kwayo, Kristo Yesu mwenyewe ndiye kiongozi wa imani hiyo. Imani hii ni ya kweli kwa sababu inaongozwa na Yesu. Unapoona dini yoyote, unapoona imani yoyote ambayo haina kiongozi wake sio Yesu, hiyo haikuwi imani ya kweli, kwa sababu Yesu ndiye kiongozi wa pekee anayeelekeza watu mbinguni. Imani yoyote ambayo kiongozi wake sio Yesu sio imani ya kweli. Hiyo ni tahadhari na kupeni Waislamu. Lakini kama mna imani ambayo inaongozwa na Yesu, hiyo ni imani ya kweli na mnafaa kuifuata. Lakini kama kiongozi sio Yesu, achaneni na imani hiyo, mje katika imani hii ambaye kiongozi ni Yesu, ambaye amesema hapa kwamba ndiye njia na kweli na uzima. Leo hii mtu yote akitaka uzima ni ndani ya Yesu, akitaka ukweli ni ndani ya Yesu, akitaka njia kwenda peponi ni ndani ya Yesu. Si popote pale mbali na Yesu, lakini Yesu ndiye kiongozi wa pekee wa kupeleka watu mbinguni. Kwa hivyo nimeonyesha mimi ya kwamba mwanzilishi wa imani yetu ni Yesu. Nikaonyesha ya kwamba Yesu ndiye kiongozi katika imani hiyo ambayo ni dini ya kuelekea mbinguni. Na manabii wote nimeweza kuonyesha kwamba sisi tumejengwa juu ya misingi yao, ambaye Kristo Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Ikiwa na maana manabii wote walikuwa Wakristo, hawakuwa katika imani nyingine ile, lakini walikuwa Wakristo kwa ushahidi wa maandiko. Kwa nini nasema manabii walikuwa Wakristo? Manabii hawakuwa Waislamu, na nitatoa hoja zifuatazo na unifuate kwa makini ninachokiongea hapa. Kwa nini nasema hawakuwa Waislamu? Uislamu ulianza miaka 610 baada ya Kristo kupaa mbinguni, ndio Uislamu ukaja ukaletwa na Muhammad. Kama Uislamu ulikuja na Muhammad, je, wale manabii kabla ya Muhammad walikuwa dini gani wakati Uislamu ulikuwa bado haujaja? Naomba unisomee katika Qur'an 12:20 katika kuleta ushahidi wa yale ambayo nimeyaongea hapa. Qur'an 12:20.
Qur'ani 12:20 inasema 12:20, Bismillahirrahmanirrahim.
Ufafanuzi wake. Sawa sawa.
12:20 mfafanuzi wake inasema hivi unaona kuusana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Sawa. Sasa Qur'ani inasema dini ya Kiislamu ilikuja na Nabii Muhammad. Sasa wewe angalia, ikiwa dini ya Kiislamu Qur'ani inasema ilikuja na Nabii Muhammad, kina Ibrahimu walikuwa washapita, kina Musa walikuwa washapita, manabii wengi walikuwa washapita. Walikuwa katika dini gani ambayo sasa Uislamu ulikuwa bado haujakuja? Akili vichwani mwenu Waislamu, akili vichwani mwenu, kwa sababu Uislamu Qur'ani unasema ulikuja na Muhammad. Kina Ibrahimu walikuwa washapita na kina Musa na manabii wengi walikuwa washapita. Walikuwa katika dini gani wakati Uislamu ulikuwa haujaja? Si maneno yangu, ni maneno ya Qur'an ambayo nimeweza kuyaleta ili muweze kuyafahamu. Dini ya kweli ni Ukristo, na nimetoa ushahidi kuonyesha mambo hayo. 5:82 Qur'an.
5:82 Al-Karim inasema
Ehe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
82 inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Ehe. Sawa. Yaani utawaona watu ambao ni marafiki wakubwa sana tena kwa Waislamu ni watu gani?
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ehe. Yaani Qur'an inasema kwamba sisi Wakristo ni marafiki wakubwa sana kwa Waislamu. Endelea, kwa sababu gani?
Haya ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni
Ehe. Yaani katika Wakristo wako wanavyuoni wacha Mungu tena kwa Wakristo wanapatikana.
na wachao Mungu.
Qur'ani tayari shaka wazi. Sasa swali tu nakuulizeni Waislamu, ikiwa sisi Wakristo Qur'ani imesema ni wacha Mungu, vipi wacha Mungu wawe na dini isiyokuwa ya Mungu? Ni akili mwitie kichwani mjue kwamba Qur'ani imesema Wakristo ni wacha Mungu, ina maana wapo na dini iliyo sahihi mbele ya Mungu. Kama hawangekuwa na dini iliyo sahihi, Qur'ani haingetambua Wakristo kama ni wacha Mungu. Mcha Mungu yeyote anayo dini ya Mungu. Mcha Mungu yeyote anaingia peponi. Mcha Mungu yeyote anaenda sawasawa na Mungu. 15:45 Qur'an.
15:45 Qur'ani inasema.
Ehe, wacha Mungu anaenda wapi?
15:45 inasema hivi. Inasema na hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu
Safi. Ehe. Sasa Qur'ani inasema wanaomcha Mwenyezi Mungu. Tayari imetanguliza kwamba Wakristo ni wacha Mungu. Wanaomcha Mwenyezi Mungu wataenda wapi?
watakuwa katika mabustani ya chemchem zinazopita mbele yao, huko waambiwe.
Ehe. Maana yake peponi huko watakuwa katika mabustani ya chemichemi. Wacha Mungu ambao Wakristo wametajwa kwamba ni wacha Mungu watakuwa katika mabustani, ina maana peponi. Si maneno yangu, si maneno ya Biblia, ni maneno ya Qur'ani imeweka wazi, ambao nyinyi Waislamu mnaiamini Qur'ani, muamini maneno hayo kwamba Wakristo ni wacha Mungu na wanaenda peponi kwa sababu wametajwa katika kitabu ambacho mnakiamini Waislamu. Kwa hivyo huu ni ujumbe ambao nimependa mkaweze kufahamu. Lakini vipi manabii walikuwa katika dini gani? Tunataka kurudia manabii vile vile. Nikibakisha dakika 5 utaniambia.
5.
Manabii walikuwa katika dini gani? Tumwangalie Musa. Wewe Musa, dini yako ilikuwa dini gani? 7:37 Matendo ya Mitume.
7.
37 Matendo ya Mitume. Musa alikuwa katika dini gani? Kitabu kituambie Musa alikuwa wa dini gani? 7:37 Matendo ya Mitume.
Inasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Ehe. Musa ndiye aliyewaambia Bani Israeli.
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ehe. Naam. Maliza.
Yeye ndiye
Musa ndiye.
aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Sasa sikiliza, Musa alikuwa katika kanisa, kitabu kinasema anayekuwa katika kanisa, anayeabudu katika kanisa anakuwa Mkristo akuwe Muislamu. Sasa Musa alikuwa katika kanisa jangwani, ina maana alikuwa Mkristo hakuwa Muislamu, kwa sababu Waislamu hawana desturi ya kuabudu kanisani. Musa alikuwa katika